Mimi ndo Yanga Afrika hapa, ndo mwenyekiti wenu.
Sawa. Sawa.
Kwa heshima ticho takuwa Al Ahly,
Mabingwa wa kihistoria.
mabingwa wa kihistoria.
Ndio.
Wewe bwana utakuwa FAR Rabat. Alafu wewe bwana, kwa sababu mjuzi wa kuongea unaweza ukaitetea JS Kabylie ukajifanya ndo mwamba, utakuwa ndo wewe. Sasa mimi ndo Yanga.
Sawa.
Tukaeni kikao, nyinyi Waarabu, nani ataambatana na mimi hatua ya robo finali? Nyinyi Waarabu na wauliza nyinyi.
Eh?
Nani ataambatana na mimi?
Wewe ndo Yanga.
Mimi ndo Yanga na wewe ndo FAR Rabat.
Mimi FAR Rabat.
Chagua nani hapa ataambatana na mimi?
Dada, wewe unaondoka na Yanga wewe.
Unakuja na mimi mwananchi. Hatua robo finali.
Au unagoma.
Wewe sasa JS Kabylie, utakuja ama unajiona ni dhaifu kwenye hili kundi?
Mimi JS Kabylie nitahakikisha nabaki na wewe.
Unabaki na mimi Yanga Afrika.
Yaani mwanangu ulipokuwa unaongea, yaani ukanikumbusha Dodoma.
Wewe FAR Rabat
Tunabaki wawili mimi na wewe.
Mimi
mimi na wewe tunaenda.
Tunabaki mimi na wewe.
Okay, teacher, tunabaki nchini tuna chini. Wewe njoo hapa. Toa huyu Mwarabu. Yaani Mwarabu huyu anasema mimi Yanga na yeye ndio tutabaki, wenze nyinyi wawili mtaenda robo finali.
ndio.
Yaani shughuli yetu imeisha, mimi Yanga na yeye.
Sikasema mpo tumsikilize.
Naam. Mimi nitakuwa nasoma kiapo kimoja kinasema ataacha ndugu zake ataambatana
Ahali unasemaje?
Ndio.
naye. Kwa hiyo hapa mimi Ahali, yoyote atakayetaka kuambatana na mimi twende kazi.
Na aje.
Lakini mimi binafsi kama Ahali nina nafasi moja na acha hiyo nafasi ya pili mgombea watu watatu.
Ah, okay. Umemaliza.
Wewe kwa nini unaitoa Yanga? Kwa nini umenitoa kwenye kundi mimi nisiende robo finali ya Bisai?
Mwanzo tulikuwa tunachagiza lakini serious note iko hivi.
Hakuna kuchagiza, sisi tumechukulia serious hiyo.
Okay.
Mauli kwanza kama mimi na hapa kwamba wewe.
Maelezo yako hivi. Ibrahim Ambokile, ukiniuliza mimi sasa hivi Ticha Tiga na Jonas kwamba nafasi ya Yanga ikoje kwenye ile kundi lake kwa kiwango alichokionyesha mpaka hapa, na kama makundi ndio angekuwa anachezwa kwa kupitia kiwango hiki alichonacho, sioni nafasi ya Yanga kwenda robo finali na hata kushika nafasi ya tatu siioni kwa kiwango hiki cha sasa hivi.
Manake naburuza mkia.
Kama hiki ndio kingekuwa kinacheza au ndo sasa hivi makundi angekuwa anachezwa na anaisha mwezi huu michezo yote sita, kwa kiwango hiko kwangu mimi Yanga angeburuza kundi kabisa.
Yeah. Hapo hapo kwanza, nini wake inasababisha wachambuzi kusema game zina approach mbili tofauti?
Anakuchanganya.
Kwanza kuna uwezo wa mpinzani.
Utakuta hii ni mechi ya ligi kuu, hii ya ligi ya mabingwa. Approach mbili tofauti.
Yes.